Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa ba'da. Ahibati fillah, kama tulivyoambizana siku za nyuma kuwa tumeingia mwaka mwingine wa Kiislamu na tukiwa katika mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Muharram, kuna tukio la kitarehe, tukio la kihistoria, tukio ambalo kwamba lilitokea katika mwezi huu wa Muharram. Lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-Madina, wakati mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie alipogura, alipohama kutoka Makka kwenda Madina, raa al-yahuda tasumu Ashura, aliwakuta Mayahudi wa Madina wakifunga siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kuna makabila makubwa matatu ya Kiyahudi yalikuwa yakiishi katika mji wa Madina: kabila la Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Haya ni makabila makubwa matatu ya Kiyahudi yalikuwa yana ngome yao katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta wanafunga siku ya Ashura, akawauliza, ma hadha, hii ni funga ipi mnayoifunga? Ni saumu gani mnayoifunga? Faqalu, wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, innahu yawmun salihun naja Allahu fihi Musa wa bani Israila min aduwihim, ama kwa hakika hii siku kwetu sisi Mayahudi ni siku tukufu, ni siku adhimu, ni siku kubwa mno, na utukufu wake ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake alimwokoa Nabii Musa na wana wa Israeli kutokana na adui wao nani? Firaun. Mwenyezi Mungu alimwamrisha Nabii Musa awe ni mwenye kukimbia na wana wa Israeli, wanakimbia wasimalizwe na Firaun. Mbele walipofika kuna bahari, nyuma yuaja kwa kasi Firaun. Baada ya kupata habari Nabii Musa yuwakimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake Nabii Musa apige bahari kwa bakora yake. Naam, baada ya kuipiga bahari ikapatikana katikati ya bahari njia, wakawa ni wenye kupita. Wimbi likasimama kuliani, wimbi likasimama kushotoni, ikapatikana barabara yenye vumbi. Wanavuka wanaelekea ng'ambo ya pili. Vitabu vya tarehe vinaelezea wa mwisho kutoka katika watu wa Nabii Musa baharini na wa mwisho kuingia ndani ya bahari katika jeshi la Firaun, huku wakimfuata Nabii Musa. Mwenyezi Mungu akaamrisha bahari ikarudi katika hali yake ya kawaida. Mwenyezi Mungu anasema, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna ajuaye jeshi la Mola wako mlezi ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaamrisha bahari ikarudi katika hali yake ya kawaida. Nabii Musa akigeuka nyuma, yamwona yule Firaun. Firaun alosema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu kabisa.
Firaun alosema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui nyinyi kama mna Mungu mwingine mbali na mimi Firaun. Jeuri yake ilimfikisha pahala pabaya, watu wakamwogopa. Nabii Musa anashuhudia biaini lyaqin, kwa macho yake mawili, yule Firaun anaangamia, ndiyo anamalizika hivi. Basi alifanya nini Nabii Musa? Fasamahu, alifunga hiyo siku shukran lillahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mayahudi wanamwelezea mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hii siku ya Ashura kwetu sisi ni siku tukufu, na utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alimnusuru, alimuokoa ndani yake mtume wetu Nabii Musa na wana wa Israeli kutokana na adui wao Firaun. Alipoelezewa mtume maneno hayo, akawajibu Mayahudi akamwambia, basi sikizeni, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki mno kwa huyo Musa kuliko ni nyinyi. Sisi mitume sote ni mandugu. Ikiwa mmefunga nami nitafunga, mimi nina haki mno kwa huyo Musa kuliko ni nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, Mtume akaifunga hiyo siku ya Ashura na kaamrisha masahaba nao wawe ni wenye kuifunga. Masahaba wakaanza kufunga hiyo siku ya Ashura, hatimaye wakamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, innahu yawmun tuadhimuhu alyahud wan-nasara, kwa nini na sisi tumeingia katika mtego huu? Hii siku si asili yetu, ni siku ambayo kwamba inatokana na Mayahudi. Kwa nini na sisi tunafunga kama wao? Mtume akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasia, Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwepo, nikiwa mzima, nikiwa na uzima na uhai, nikiwa juu ya mgongo wa ardhi hadi mwakani siku kama hii nikaidiriki nikaipata, basi nitafunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10. Siku ya 9 ni mukhalafata lilyahudi, kuwa khalifu tu Mayahudi. Ama siku ya 10 ndiyo hiyo nitaipatia siku ya Ashura. Mtume alitaka jambo na Mwenyezi Mungu kataka jambo, halikuwa ila la Mwenyezi Mungu. Ilipofika mwakani siku kama hiyo, Mtume tayari alikuwa matumboni mwa ardhi, hakuipata hiyo siku, hakuwahi kuifunga siku ya Tasua. Lakini wanazuoni wetu wa hadithi wanatuambia sunna ni moja kati ya mambo matatu: imma maneno ya Mtume au kitendo cha Mtume au aliwaona masahaba wakifanya jambo kisha hakuwakanya. Inakubalika kisheria, inakuwa moja kwa moja automatic, inaingia katika sunna za Mtume, hata kama hakuwahi kuifunga hiyo siku, lakini ametuachia maneno, imekuwa ni sunnatu qaulia, sunna ya maneno. Kwa hivyo ni sunna kufunga saum ya Tasua kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho anatueleza Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam fadhila ya yule atakayefunga siku ya Ashura. Anasema, wasiyamu yaumi ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, na yule atakayefunga siku ya Ashura malipo yake, ujira wake, natarajia kwa Mwenyezi Mungu atafutiwa madhambi ya mwaka mmoja. Siku 365 yule ambaye kwamba atafunga saum ya Ashura. Tofauti na saum ya Arafa, mtu anafutiwa madhambi ya miaka miwili. Ndugu Waislamu, sote tutarajia kusamehewa madhambi, sote twahitajia kifutio cha madhambi. Sisi ndio wenye kumwasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Basi fafiru ila Allah, kimbilieni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni upesi msamaha wa Mola wenu. Mwenyezi Mungu akitujalia, siku ya Alhamisi itakuwa ni Tasua, Na Ijumaa hii itakuwa ni Ashura, tukiwa katika mwaka wa 1445 sawia na mwaka wa 2023. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.